Leo uwezo umeshuka, tunang'ang'ania tu. Alafu bado tunang'ang'ania, kuna wachezaji wetu wa kucheza klabu bingwa kweli? Kuna wachezaji wa Simba kucheza klabu bingwa?
Hakuna wachezaji wa kucheza klabu
Sasa nasema tu
Hakuna.
bingwa.
atoe Babla, unadhani kiongozi gani hafai?
Hatutaki kutaja watu, uongozi uliokuwa juu haufai.
Haufai wote, wote hatutaki.
Kwa sababu maumivu kama sasa hivi wamemwachia timu Ahmed Ally. Maumivu tupate wote, wajitokeze mbele waongee.
Ahmed Ally
Hawaongee, Ahmed Ally anatuhamasisha tu. Njoni uwanjani, njoni uwanjani.
jamani, sisi tunasema hivi, tuko pamoja na Ahmed Ally, sio viongozi wengine. Hao viongozi wengine watuachi, watuachi.
Lakini Ahmed Ally naye tutamchoka kutuomba kuja uwanjani kwa hii anayotufanyia hii. Tunateseka bana.
Haiwezekani. Sababu sisi tunaopata mateso ni sisi. Brother, tunatoa shilingi 30,000 zetu tunaingia kiingilio.
Simba hii ndio tutarudi uwanjani tena.
Watuonee huruma. Tunatoa pesa zetu watuonee huruma.
Lakini hiki ni kipindi cha mpito tu.
Sawa, ni kipindi cha mpito. Sisi zimetoka jezi tunanunua jezi. Tunaingia kiingilio 30,000. Bado tu watu wanatuzingua zingua nini babu?
Blaza, Yanga walikaa kipindi cha mpito miaka minne, si ndio? Misimu minne. Lakini wakati wamekaa kipindi cha mpito kuna kitu wanakitengeneza tunakiona, wanaenda. Sisi hakionekani. Sijui unaelewa. Sisi kuhusu usajili tulikuwa tunaongea zile thank you zilipokuwa zinatoka, kuna wachezaji tulikuwa tunaomba apate thank you.
Lakini kuna kocha mpya amekuja bwana, mambo yatabadilika.
Sisi kocha mpya si ndio tutakuwa kwanza kumfukuza. Kwa kikosi hichi, kocha anafanya nini kikosi kama hichi? Wewe ndio ungekuwa kocha.
Atafanya nini kocha?
Kikosi hichi unafanya nini wewe kocha?
We ndio unafanya kikosi hichi.
Lakini yule kocha ameshinda na ubingwa wa Confederation na Super Cup bwana.
Nasemaje? Kocha wachezaji hana sasa.
Sawa, hatukatai, hamna wachezaji.
Anachezaje sasa kocha wachezaji hana?
Wachezaji brother hamna.
Hamna. Sasa hapo kocha anafanya nini?
Kocha hatumlete, hata ulete Guardiola kutoka hawezi.
Hawezi, hamna. Alafu mimi na wasiwasi kuna wachezaji wanampa labda hela kocha kwa sababu kuna wachezaji hapo walikuwa wanatakiwa wafanywe hesabu kila siku wanamaliza dakika 90.
Wachezaji hatuna, wachezaji wameshazeeka. Hivi niambie wewe Said, hivi Saido kumaliza dakika 90 kweli?
Na uwezo umeisha.
Mzamiru Yassin kumaliza dakika 90 kwa muda wote ule Mzamiru alikuwa ameshachoka mapema tu. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa hesabu mapema kabisa, Mzamiru kachoka mapema kabisa, Saido kachoka. Unawang'ang'ania wa nini? Baba zako hao, watoto wako hao wa nyumbani.
Sasa wewe unadhani Simba ifanye nini ili iweze kufikia kile ambacho
Waache tu bwana. Vunja uongozi wote.
Mpe timu
mnakitaka?
Vunja uongozi wote.
Babla, tuanze naye Babla, tunamtaka Babla.
Vunja
Maanake ukisema
Arudi
uongozi wote.
mnamtaka
Babla kwenye uongozi, arudi Babla.
Arudi Babla.
Blabla, kuna watu amuwataki. Wakina nani
Ndio, ndio,
Ndio, tunamtaka
amuwataki?
ndio.
Babla arudi.
Wakina nani hao
Babla arudi pale.
Tunamtaka Babla.
amuwataki?
Nakwambia kuna wapigaji wapo pale, wapigaji.
Wapigaji waondoke Simba, arudi Babla kwa sababu Babla amemtoa kifitina. Babla ndo alikuwa anatupeleka pazuri.
Lakini Babla alikuwa na nafasi yake na nafasi yake inakaimiwa na mtu sasa hivi.
Nachosema Babla ndo alikuwa anaipeleka Simba pazuri.
Sawa.
Hamumtaki nani sasa aondoke?
Nakwambia kuna viongozi hatuwataji majina, tumeshaimba sana, tumeshalia sana mechi za mwisho ambao tumetoa suluhu na tumefungwa na Yanga. Tumelia sana viongozi watoke na watoke kweli, hatutawaona.
Nyie mnadhani Babla akirudi ndo mambo
Imani yetu imebaki kwa
Imani
yatakwenda sawa?
Babla basi.
yetu imebaki kwa Babla.
Basi imebaki kwa Babla peke yake.
Imani imebaki kwa Babla.
Wachezaji hamna.
Samahani kidogo.